Dada zetu ambao kwa sababu mbalimbali mmeamua msiingie kwenye ndoa au mmeamua ndoa isiwe moja kati ya malengo yenu ya kila siku, ninaomba mnisikilize kwa makini. Juzi nimefuatwa na binti ambaye ameniumiza sana. Anasema dada yake aliyezaliwa naye tumbo moja, dada yake wa pili kuzaliwa, kwa bahati mbaya aliachika katika ndoa yake. So juzi huyo binti ilikuwa ni maandalizi ya ndoa yake, ilikuwa ni kikao chake cha kwanza kwenye kupledge. Dada yake akasema yeye hawezi kupledge watu ambao kesho tu wataenda kuachana. Why? Kwa sababu yeye na mume wake waliachana tangu 2017 na anamwambia mdogo wake kwamba marriage is not an achievement. Huyo dada alikuwa aende akasome masters mwaka jana mwezi wa 10, akasema ngoja kwanza amalizane na harusi. Dada yake alikasirika sana, akamwambia nilikuwa na mpango wa kuchangia ada, sita kuchangia ada kwa sababu umeamua kuolewa. Ndoa sio achievement. Mabinti wengi wanaosema ndoa sio achievement ndio wako kwenye Hallelujah Challenge na prayer point yao ni moja tu. Hao hao wanaosema ndoa sio achievement wanalala wakisali, wanakesha wakiomba, wakizungumza huko na kusema kwamba Mungu naomba unipatie, Mungu naomba unipe mume mwema, Mungu naomba unisaidie hivi. Alafu leo unakuja kumwambia mtu sio achievement. Ni kweli ndoa ni subjective kwa mtu ambaye amepata ndoa nzuri, it's the biggest achievement. Biblia inasema nami nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu anapokufanyia msaidizi wa kufanana naye, hiyo sio achievement? Kweli leo ukaseme ndoa sio achievement kwa sababu eti wewe ulidivorce? Jamani, tusiput frustration zetu kwa watu ambao hawajakutana na changamoto zilizokutana nazo. Hizo frustration tunazowaletea watu wengine ni vibaya na ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Yule dada alivyonifuata nilijisikia vibaya na nikajiona mimi kama dada kwamba ninaweza kuplay part gani ya kumfanya mdogo wangu wa kike awe na furaha au awe na huzuni. So kama umeamua usiwe na ndoa kwa sababu zako za aina yoyote ile, usimfanye binti mwingine akaamini kwamba ndoa ni maumivu kwa sababu tu wewe uliyapitia. Mpe binti upande wako wa uelewa, lakini please support. Supportini hawa watu. Mtu humjui, hujawahi kukutana naye, maskini ya Mungu, mdogo wako hata hajakuambia kitu chochote. Kama wewe dada wa huyo mdogo wako unaniangalia leo, au kama na wewe una hiyo tabia, please stop. Acha, yani kazi ya Mungu isiingiliwe. Wewe kama imetokea kwamba mahusiano, mimi sioni kama yana maana kwangu, au ndoa mimi kwangu ilinishinda, pengine nilipata maumivu, mtu alinitenda, basi hesabu hiyo kama personal experience. Sio wote waliopitia uzoefu wa Ayubu, sio watumishi wote waliopitia uzoefu wa Yohana kukatwa kichwa.